Mazungumzo na Watetezi TV hapa jijini Nairobi, Balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Kenya, Daktari John Stephen Simbachawene amesema ziara ya Rais wa Tanzania inalenga kuongeza mshikamano kati ya Kenya na Tanzania, kuchochea ushirikiano wa kibiashara, lakini pia kutoa fursa ya ushirikiano kati ya wananchi wa mataifa haya mawili.
Ndugu mtangazaji, kwa ujumla ziara hii ina umuhimu mkubwa kati ya nchi zetu zote mbili kwa maana ya Kenya na Tanzania. Ziara hii italeta na kuchochea mshikamano zaidi kati ya Wakenya na Watanzania, kuongeza confidence ya kuwa na mashirikiano kati ya raia wa nchi hizi mbili, ambapo itawapa imani wafanyabiashara wa Kenya kuja kuwekeza nchini Tanzania na Watanzania kuja kuwekeza nchini Kenya katika maeneo mbalimbali ambayo yana fursa. Vile vile Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anategemewa kulihutubia bunge la pamoja, bunge la mabunge mawili kwa maana ya bunge la Senate na bunge la kitaifa kwa maana ya National Assembly, ambapo ataweza kuzungumza na wabunge wa mabunge yote mawili, na katika kuzungumza na wabunge wa mabunge yote mawili atakuwa akiongea na raia wa Kenya na vile vile raia wa Tanzania watakuwa wanaongea na kumsikiliza Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atakuwa nchini Kenya kwa ziara ya siku 2 ambapo atapokelewa na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta katika Ikulu ya Nairobi kabla ya kufanya mazungumzo Ikulu na pia kuhutubia mabunge mawili ya Kenya, lakini pia atashiriki kongamano la wafanyabiashara wa Kenya na Tanzania siku ya Jumatano.
Na anategemewa kupokelewa na mwenyeji wake Rais Uhuru Muigai Kenyatta katika Ikulu ya Rais nchini Kenya. Katika ziara hii Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta watakuwa na majadiliano kuhusiana na mahusiano kati ya Tanzania na Kenya, na vile vile katika ziara hii Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atapata nafasi ya kushiriki katika kongamano la pamoja la wafanyabiashara wa Tanzania na Kenya ambalo limeandaliwa kufanyika katika hoteli ya Serena iliyopo jijini Nairobi. Kwa ujumla wake tunaona nafasi ya Mheshimiwa Rais kulihutubia bunge la pamoja ni heshima kubwa kwa nchi ya Tanzania na kwa nchi ya Kenya, ikiwa kwamba ni katika kipindi chake cha kuwa rais ndio bunge la kwanza kwenda kulihutubia nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni heshima kwa Tanzania na ni heshima kwa Kenya.
Nikiripoti kutoka jijini Nairobi nchini Kenya, Dennis Chisaka, Watetezi TV.